Karibu sana mtazamaji, na sasa ni wasaa wa habari za biashara na uchumi. Upo nami mfanyabiashara wako Tadei Tesha. Zikiwa zimesalia siku mbili kabla ya Wakristo kote ulimwenguni kuadhimisha sikukuu ya kuzaliwa Yesu Kristo maarufu Krismasi, maandalizi kuelekea msimu huu yameanza kushika kasi katika jiji la Dodoma. Ni katika eneo la One Way jijini Dodoma ambapo shughuli za watu kununua na kuuza bidhaa mbalimbali zikiwa zimeshamiri, ambapo watu wapo makini kuchagua mapambo ya sikukuu pamoja na nguo katika maduka mbalimbali ya eneo hilo. Baadhi ya wafanyabiashara katika eneo hili wanaelezea hali ya biashara ilivyo kwa sasa kulinganisha na misimu mingine ya sikukuu za Krismasi.
Wateja wanakuja, mwitikio ni mzuri, na watu wengi wa mwaka jana ambao ni wateja wa hapa wanaopafahamu ni watu wanaokuja kuongeza, maana miti mara nyingi mwingine anakuja anakuwa na miti nyumbani labda au ana mti mmoja anataka kuongeza mapambo aliyokuwa nayo. Kwa hiyo mwitikio ni mzuri, bado mambo yanaenda vizuri, ingawa sio sana, lakini tunashukuru mambo yanaenda.
Mwitikio umekuwa mkubwa kuliko mwaka jana, watu wananunua vitu.
Mwitikio kwa mwaka huu kidogo uko chini, lakini sijakata tamaa, bado wateja wanaendelea kuongezeka.
Wateja wa mwaka huu kidogo umepungua ukilinganisha na mwaka jana, kwa sababu mwaka jana wateja walikuwa wengi, lakini mwaka huu inaonekana wateja wamepungua kupita hiyo miaka mingine ambayo ilikuwa nani ambayo imepita. Mwaka huu wateja kidogo wamepungua, hata bidhaa zetu kidogo zimebakia nyuma katika mauzo, wengine vifaa vingine havinunuliwi, wateja kusema kweli ni wachache.
Aidha, kwa upande wao mafundi wa kushona nguo maarufu kama cherehani wanaonekana kutingwa na shughuli katika eneo hili. Kwa upande wao wanazungumziaje hali ya biashara kwa hivi sasa?
Kiukweli hali imekuwa ni ngumu sana ukilinganisha na hali ya wananchi, kwa sababu ukija ukiangalia wamachinga walikuwa ni kichocheo cha biashara kwa sababu ya mzunguko. Unajua sehemu yoyote ambayo inakuwa na mzunguko wa pesa, maana yake kuna watu wengi. Sasa kule kutawanya watu, nadhani biashara lazima iwe haijachangamka.
Mwaka huu hali ya kibiashara sio nzuri kutokana na watu hapa, kuna watu wengine wameondoka hapa, biashara imekuwa sio nzuri sana, na kutokana na ugumu wa hali yenyewe ya maisha kwa sasa hivi, mwitikio wa safari hii ya biashara ni ngumu ya ushonaji.
Mara kadhaa msimu wa maandalizi ya sikukuu ya Krismasi, pilikapilika huonekana kushamiri katika masoko mbalimbali nchini, kwani watu hununua bidhaa mbalimbali kwa ajili ya matumizi majumbani pamoja na mapambo. Na
Dodoma TV tunasema asante.